Na hii ni Mnyalu TV. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize jana alikuwa na mchezo na timu yake ya Konde Gang FC katika mashindano ya Samia Cup ambayo yameanzishwa na msanii Alikiba special kwa ajili ya huu mfungo wa Ramadhani. So jana bwana, tumeshuhudia uwezo mkubwa sana wa kusakata kabumbu wa msanii huyo Harmonize, na wengi wakijiuliza kwa nini hakuingia kwenye mpira na akachagua mziki. So nataka nikuwekee video utazame namna ambavyo Harmonize alionyesha skills zake jana, na alikutana na Mwijaku pia, alikuwa anamsifia na kumwambia kwamba yeye ana kiwango kikubwa sana cha kucheza mpira. So tazama hii video na nikumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification, na usiache kuweka comment yako hapo uniambie mtazamo wako kuhusiana na hicho kipaji cha Harmonize kwenye kusakata kabumbu.
Piga mbali, tayari yuko hapa. Piga mbali. Wako viongozi wakubwa kutoka CAF wanaangalia vipaji. Kwa hiyo unachotakiwa piga mbali. Kone Nondo, piga mbali. Sawa, niko hapa. Huyu hapa. Na kwa mara ya kwanza nakwenda kumuuza. Acha mziki na kuingiza kwenye football. Basi, acha mziki sasa. Huyu hapa. Unaona mjua huyu? Unaona mjua chopa huyu hapa. Anaacha mziki, nimesema mziki anaacha. Sam cha upole huyu hapa. Watu mnasema na UTI, UTI atoe wapi? Atoe wapi UTI? Anapiga mbali kwenye mshono. Tunaweka hela tunamuuza nje. Yanga leo nimekaa kaja Ally Kamwe amekuja kazizikiwa, wachezaji wote wakwambia, wanamwambia GSM vipi? Harmonize mbona mzuri? Mimi nikwambie uwezo unao Konde, uwezo unao. Yaani mbwembwe tuache uwezo. Yaani unatakiwa, yaani kama vile dhahabu unaipiga mkono mmoja. Yaani wewe mkono mmoja tu. Ibra huyu hapa. Ah, mdogo wangu tulia. Acha zinaa, kunywa maji, lala mapema. Umemaliza. Umeufinya mpira unatoa una press, yani uko vizuri, tulia. Acheni wanawake, staki sasa nitakuwa mkali.
Na baada ya ushindi huu kwenye mchezo wenu wa kwanza, ni dhahiri shahiri kwamba mnakwenda kuondoka na ubingwa huu.
Na hii ni Mnyalu TV.